Bana, kama umefuatilia basi ukurasa wako kwa Harmonize katika siku hii ya leo. Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanafuatiliwa kwa kipindi kikubwa sana. Sasa katika siku hii ya leo basi ameweza kuwaandikia watu maneno machache. Anasema kwamba I really don't have a record label, I have only a Konde Gang. Mtu mbili. Waiting for two more members, keeping tagging me, really talented. Let's take this together to the world. Kifupi ni kwamba Harmonize anajaribu kusema kwamba kwa hivi sasa anamiliki gang la watu wawili ambalo linaitwa Konde Gang, yani mtu mbili. Anajaribu kusubiria na anajaribu kuwafanya watu basi wazidi kumtagi yeye mwenyewe katika kundi la watu mbalimbali wenye uwezo mbalimbali, ili basi kuwezesha yeye mwenyewe kuweza kufika international. Ikumbuke kwamba Ibra anashikilia namba 1 trending mpaka kwa hivi sasa. Ameandika kwamba congrats Ibra, God people made it, God it is Konde Gang robbing you, inshallah. Another coming so crazy game we played with the bad boy Marioo. Guess who did this music? Lolly Zombie, S2K's Piano, Time Bombo Clat. Kifupi ni kwamba Harmonize anategemewa tena kuachia ngoma nyingine baada ya kushikilia nafasi tano mfululizo, ambazo katika nafasi hizo kuna watu wawili tu ambao basi ndio waliokuwepo ambao ni tofauti na yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu nafasi ya kwanza anashikilia Ibra, nafasi ya pili anashikilia yeye na anashikilia Diamond Platnumz, nafasi ya tatu anashikilia Nandy, nafasi ya nne anashikilia Marioo na nafasi ya tano anashikilia mwenyewe binafsi. Lakini pia Ibra amejaribu kuwashukuru mashabiki kwa kile ambacho amekifanya, na ameandika kwamba huwa afikiri kuwa anafanya ngoma kwa ajili ya kushikilia trending, lakini huwa anafanya ngoma kwa ajili ya mashabiki, na kile kitu kizuri ambacho mashabiki wanakipokea basi ndio wanasababisha numbers zinakuwa kubwa. Basi Ibra ameweza basi kushikilia namba 1 trending, na kwa hivi sasa Konde Gang ndio wanakamata trending ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News bana. Bye bye for now.